Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nnar. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwatal iman, ndugu mtazamaji, suali la tatu liloulizwa hapa na ndugu yetu anasema ni ipi hukumu ya mikojo ya mbuzi na choo chake? Hilo ndo suala lilouliza ndugu yetu. Kuna hukumu gani kwenye choo cha mnyama mbuzi au mikojo yake? Wanazuoni hapa wana kaida katika jawabu walioitoa, wameanza na kaida hii. Kaida moja kwa moja itakusahilishia wewe ndugu mtazamaji kuyajua masala haya kwa wepesi. Wanasema idha kanat alhayawanu mimma yajuzu aklu lahmuha shar'an, ikiwa mnyama ni yule mnyama ambaye yafaa mtu kula nyama yake, kalghanami, kama mbuzi, walbakari, kama ng'ombe, farasi, mafhum, na wengineo katika wanaoliwa ni halali kula nyama zao, farauthuha tahir, basi choo chake mnyama huyo itakuwa ni tahara. Na imekuja dalili nyingi sana kuonyesha kwamba choo cha wanyama ambao ni halali kuliwa ya kwamba ni tahara. Ya kwanza, anna al-asla fil ashiyai annaha tahara, kwamba asli katika vitu ni kwamba vitu ni tahara. Ikiwa haikuja dalili ya kisheria kuharamisha au kusema hii ni najisi, basi inabakia kwenye asili yake kwamba ni tahara. Dalili ya pili kuthibitisha hayo ni kwamba kwenye sahihi ya Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaamrisha kundi jamaa waliokuja Madina waliokuwa na maradhi fulani, akawaamrisha wanywe mikojo ya ngamia na maziwa yake. Hadithi hii wanazuoni wanasema falau kanat abwalu libli najisa, ingekuwa mikojo ya ngamia ni najisi, lama amarahum bishurbiha, Mtume sallallahu alayhi wasallam asingewaamrisha wanywe mikojo kama ile. Kwa nini? Kwa sababu la yajuzu tadawi bishaiin muharram, haifai mtu kutumia dawa au kufanya matibabu kwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiharamisha. Hii ni dalili ambayo iko wazi, na Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ameyafafanua sana haya masala kwenye Majmu'ul Fatawa juzuu ya 21 safha 542 mpaka safha 586. Kwa wale ambao ni tulabul ilmi kama mimi wataweza kuenda kwenye kitabu hichi ili wayatizame kwa vizuri. Al-Imam Ibn Qudama naye asema kwenye Al-Mughni juzuu ya pili ukurasa 492, wa baulu ma yu'kalu lahmuhu wa rawthuhu tahir, na mikojo na choo cha wanyama ambao ni halali kuliwa ni tahara mikojo yao na vyoo vyao. Qala al-Imamu Malik, Imamu Malik asema la yara ahlu al-ilmi abwalu ma ukila lahmuhu wa shuriba labanuhu najisa, wanazuoni hawaoni mikojo ya mnyama anayeliwa ni halali kuliwa na maziwa yake ni halali kunywiwa kwamba ni najisi. Ama idha kanat hadhihi alhayawan mimma la yu'kalu lahmuhu, ama ikiwa wanyama wale ni katika wanyama ambao hawaliwi, basi fa inna rawthuha najis, itakuwa choo chake mnyama yule ni najisi, bila khilafin baina alulama, bila ya khilafu yoyote kati ya wanazuoni. Hichi ni kipimo tukapewa na wanazuoni ya kwamba mtizame mnyama aliyekukojolea ama nguo yako imegusa choo chake, ni katika wanyama wanaoliwa, basi ni tahara kile choo chake. Ikiwa ni wanyama ambao hawaliwi itakuwa ni najis. Wallahu a'lam.